Geuka huku utapiga sasa hivi. Na solo mpige hata kutoka kwenye gazeti.
Hapo nje na askari.
Mwambie geuka. Geuka. Geuka huku.
Kazi. Inua sura juu.
Inua sura juu.
Wewe ukija kutia nguvu.
Wewe utapigwa wewe.
Basi weka sura ili usipigwe. Weka sura hivi.
Sasa
umeipata picha nzuri? Weka sura. Weka sura.
Sasa naomba nilikuwa napiga kwa maana fulani kama uko chini.
Toeni nje apigwe picha na vitu vyake.
Hapa simama.
Usimpige.
Hapa hamna system ya kuzuia mtu kivochi.
Hao ndo nani zao wanajifanya ameumia, wanajifanya nani hana lolote.
Watu wanalipishwa kila siku.
Kwa siku watakuua.
Nyanyuka.
Inuka wewe.
Nyanyuka.
Wewe inuka.
Ngoja nikupe. Ngoja kuinue sura. Wewe sura vyako.
Na vitu vyake hivi hapa.
Huyu hapa.
Kwa hiyo kapitia umama dada wewe. Hey, lazima wote tukupige picha.
Mwizi.
Tunalipa sisi kila siku.
Kamata alikuwa anatoka nje anakimbia, tukamwahi tukamshika, tukamwambia rudi, tuonyeshe pochi yako. Pochi yake ndo tunakuta hivyo vitu.
Inua sura hiyo.
Aibu.
Begani unaona? Acha afe.
Wote wanachomwaga moto hawa hawezi. Mwanamke anafurahisha.
Ah, nini?
Dada bora hata ukauza. Sisi tunalipa mishahara mizima ndani kweli, yani unatoa maisha magumu.
Wala Kwani usitafute kazi?
Mr. Isaka kasemaje na sio?
Fanya kazi wewe. Wewe una pressure, una pressure mwingi.
Wewe unaona na wewe anavyoiba.
Maisha nini wewe?
Wewe onyesha sura yako
Naweza mkamfanya ongee.
Mkanda wa Kiarabu unge.
Ah, ongea tusipoongea.
Hebu zungumza kilichokufanya uje uibe nini?
Unakaa wapi?
Mkanda wangu wa chuma nao leo.
Eh? Unakaa wapi?
Si umtie kibao aseme anakaa
Sema unakaa wapi? Utapigwa tena, sema unakaa wapi?
Yaani wamekuja hapa walikuwa kabla hata huyu hajawaita, mimi nimeona move yote.
Kwanza wanatuzalilisha tu
Walikuwa wawili.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Patricia.
Wewe ni nani hapa?
Mimi hapa ni askari.
Unaweza ukaelezea tukio lilikuwaje?
Ndio.
Kwa nini tusipumue kupumua?
Huyu dada ameingia kama mteja, kama wateja wengine. Wameingia huku amezunguka, baada ya kutoka akatoka amenunua maji ya shilingi 1000. Sasa huku wakati anazunguka kulikuwa kuna staff ambaye alikuwa yuko kwenye mashelfu. Akawa amemuona alichokuwa amekifanya. Ametoka mlangoni akakaguliwa kwamba ametoka na maji, lakini kwenye pochi yake akashtukiwa kwamba kuna vitu amebeba, mkoba wake ulikuwa ni mzito. Baada ya kutoka nje, mimi nilikuwa nimetoka nje natoka kuchukua chakula. Staff katika kutokana na mazingira ambayo alikuwa ameonyesha wakati anatoka, kahisi kitu. Tukatoka nje mimi na askari mimi na staff tukamsimamisha huyu dada. Tukamwambia dada, samahani, tunaomba urudi ndani, tuna shida na wewe. Akaanza kutugomea kwamba hawezi kurudi ndani kwa sababu kuna mtu anamsubiri amemshikia pochi yake. Nikamuomba pochi yake, kushika pochi yake, kufungua ndani nikakuta kuna bidhaa ambazo zimetoka humu ndani. Tukamwomba turudi naye ndani na akawa anadai kwamba anampigia mtu simu ambaye amemwachia pochi yake. Lakini ilivyoonekana kwamba pochi ni ya kwake kwa sababu hakuwa na pochi nyingine zaidi ya hiyo ambayo alikuwa ameishika na ambayo imekutwa na hizo body spray ni zaidi ya 15 na moja inauzwa shilingi 7,000.